Bado watu hatujapata jibu la moja kwa moja. Miguel Gamondi mpaka sasa anaondoka Young Africans, mpaka ameondoka Young Africans, tunamweka kwenye fungu gani kati ya makocha waliofanikiwa sana ama ni kocha aliyepita kwenye upepo wa kocha mwingine alafu akafanikiwa? Tusaidie leo tumalize hapa. Na usisahau amewapeleka kwenye group stage kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Mara ya mwisho Young Africans 95 ujue wanakwenda group stage ya ligi ya mabingwa, sio? Mpaka msimu uliopita na amewapeleka mpaka robo fainali kwa mara ya kwanza, alafu msimu wake wa kwanza amekomba almost kila kitu, sio?
Msimu wake wa kwanza hajachukua ngao ya jamii.
Ah, okay.
Msimu wake wa kwanza hajachukua ngao ya jamii, lakini Gamondi amefika group stage kwa mara ya kwanza na robo finali kwa mara ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu timu ilitengenezewa msingi mzuri wa kufika kwenye hiyo hatua ya makundi na kufika hatua ya robo finali. Na kama angevuka robo finali kwenda mbele, pengine hapo tungeweza sasa kuzungumza jambo jingine. Lakini kwa kufika makundi, kufika robo finali, hiyo ni rekodi ambayo kocha yoyote ambaye angeichukua Yanga kwa wakati ule angekuwa na uwezo wa kufika, especially kwa hawa makocha ambao wamezoea kufundisha wachezaji wakubwa, na kwa msingi ambao ulikuwa tayari umeshatengenezwa Young Africans, ilikuwa sio changamoto kubwa sana kwake kufika, kwa sababu pia hata ukiangalia kwenye kundi ambalo Yanga alikuwa nalo, alikuwa na kundi ambalo bado alikuwa na uwezo wa kulitawala vizuri. Kwenye kundi alicheza dhidi ya CR Belouizdad, alicheza dhidi ya timu kutoka Ghana ile Medeama kutokea nchini Ghana. Kwenye hizi timu mbili kulikuwa kuna Al Ahly ya nani Al Ahly ya Misri, yes, ndio ilikuwa kwenye kundi moja wale.
Ya Misri,
Yes, na Young Africans mwenyewe. Maana ukiangalia kwenye ile kundi lake jinsi lilivyokuwa, timu pekee ambayo ilikuwa ina challenge Yanga direct alikuwa ni Al Ahly, ambayo of course ukiangalia hata kwenye zile game za group stage waligawana. Mechi ya kwanza hapa nyumbani sare, alafu mechi ya ugenini kule Yanga anapoteza, si ndio? Lakini angalia mechi yake dhidi ya Belouizdad, dhidi ya Medeama, ni timu ambazo of course kama Belouizdad wana power barani Afrika, ni timu nzuri, lakini kwa msimu huu uliopita ule haikuwa kwenye ule ubora ule ambao kila mtu alikuwa anaujua kwamba Belouizdad walikuwa nao miaka mitatu iliyopita nyuma. Kwa hiyo hata kama timu bado ingekuwa na Nabi bado angekuwa na uwezo wa kufika tu. Na ule msimu ambao Nabi ameshindwa kufika akaenda akaangukia shirikisho, ukumbuke ndio msimu pia ambao walitolewa na Al Hilal Omdurman. Na Al Hilal Omdurman on that time tunajua ni timu bora sana barani Afrika. Kwa hiyo sio rekodi ambayo ni rekodi ambayo yeye kama kocha anaweza kujivunia, lakini mimi sio rekodi ambayo inanishangaza kwa sababu amekuta timu bora sana ikiwa na wachezaji wengi wazuri. Na ukumbuke amekuta timu nzuri na ikaongezewa wachezaji wazuri. Yaani amekuta timu ambayo imekamilika kwenye kila idara na imefanywa maboresho. Miongoni mwa maboresho ambayo yalifanyika ni ameondoka Juma Shabani, fullback wa kulia, ameletewa Yao Kouassi Attohoula kwenye msimu wake wa kwanza. Ameondoka Faisal Salum, ameletewa Pacome Zouzoua kwenye kikosi Yes.
pamoja na Max Nzengeli.
Ameondoka Tuisila Kisinda, ameletewa Maxi Mpia Nzengeli kwenye hayo maeneo. Umeelewa? Kwa alikuwa na quality ambayo ni ya daraja la juu. Quality ambayo kocha yoyote yule barani Afrika natamani kuwa nayo, especially kwa hizi timu ambazo ziko nyuma ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Ni quality ambayo makocha wengi wanatamani kuwa na wachezaji wa aina hiyo.
Dimbani. Dimbani.